Baraza la Sanaa la Taifa BASATA leo limetoa pongezi kwa Diamond Platnumz baada ya kuwa nominated kwenye tuzo za BET za mwaka huu 2021 kupitia kipengele cha Best International Act. Sasa wameweka barua kwenye akaunti yao ya Instagram ambayo inasomeka: pongezi kwa Diamond Platnumz. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linapenda kumpongeza msanii Naseeb Abdul alimaarufu kama Diamond Platnumz kwa kufanikiwa kutajwa kuwania tuzo za Black Entertainment Television ama BET za mwaka 2021 katika kipengele cha Best International Act ama msanii aliyefanya vizuri kimataifa. Haya ni mafanikio makubwa sana katika maendeleo ya sanaa, si kwa Diamond pekee bali kwa tasnia nzima ya muziki wetu wa Tanzania. Hivyo msanii akishinda tuzo hii, taifa zima linapata sifa. Na hii ni njia mojawapo ya kuvutia uwekezaji kutoka ndani na nje ya nchi na hatimaye kukuza uchumi wetu. Kwa nafasi hii, BASATA inatoa wito kwa wadau wa sanaa na wananchi wote kwa ujumla walio ndani na nje ya nchi kumuunga mkono msanii wetu ili afanikiwe kukutwaa tuzo hii. Washiriki wanaotajwa ama nominees kuwania tuzo hizi hupatikana kupitia BET Voting Members, ambao ni jopo la watu waliopo kwenye sekta ya sanaa na burudani na huangalia mambo yaliyofanywa katika sanaa na burudani na msanii husika ndani na nje ya nchi. Tuzo zinatarajiwa kutolewa tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2021 huko Los Angeles, Marekani. Kwa pamoja tutashinda, sanaa ni kazi. Imetolewa na Mniko ambaye ni kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Sasa hizi ni pongezi kutoka kwenye baraza ambazo zinakwenda kwa Diamond Platnumz baada ya kufanikiwa kutajwa kuwania tuzo za BET mwaka huu 2021. Unafahamu ndio story kubwa ambayo inaendelea sasa hivi hata huko mtandaoni, namna ambavyo wasanii pia wameweza kuungana kumsupport Diamond ni kitu kingine kikubwa sana kiukweli. So tuombe kwamba hiyo tarehe 27 miongoni mwa washindi ambao watatangazwa kwenye tuzo hizi basi litokee jina la Diamond Platnumz kutoka hapa Tanzania, msanii pekee kutoka hapa kwetu ambaye anatuwakilisha kwenye tuzo hizi za BET. Mbaya zaidi ni kwamba watu wengine kwa maana ya mashabiki hawana nafasi ya kupiga kura kumchagua mshindi kwenye tuzo hizi. Tulikufahamisha hapo kwamba utaratibu wa kumtafuta mshindi unafanywa na wapiga kura wachache ambao hawa ni washirika ama members wa academy ambao wanakuwa wamechaguliwa na BET wenyewe, na hawa wengi wanakuwa wachache. Kwa hiyo mashabiki wanakuwa hawana nafasi zaidi tu pengine ya kuendelea ku show support huku mitandaoni na vitu vingine kama hivyo, lakini sio kwa maana ya kufanya maamuzi ya kuchagua nani awe mshindi. Anyway, una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.